Karibu sana katika mpambano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, dimba la kimataifa la Azam Complex. Wenyeji Azam FC wakipambana wana Super Ngurukumbi Kagera Sugar kutoka kule Misenyi Kagera. Kamishna Charles Mchau kutoka Kilimanjaro ameshatoa timu zote mbili, wachezaji wa Kagera Sugar na Azam FC ambao ndio wenyeji wanaingia dimbani hivi sasa kusaka alama tatu, na kama mnavyofahamu Mtibwa Sugar hivi sasa ndo vinara wa msimamo wa VPL. Kwa hiyo Azam wanatumia dimba lao hili la kimataifa katika michuano mbalimbali ya kimataifa, na sasa ligi kuu mechi zote huenda zikachezwa hapa 15 za nyumbani. Huu ni mpambano wa ligi kuu, karibu sana uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam Football Club wakicheza na Kagera Sugar katika mpambano huu unaotaraji kuwa na ushindani wa Vodacom Premier League. Nani ataweza kupata matokeo mazuri kwa maana ya pointi tatu ama watagawana? Vyovyote itakavyokuwa tutaweza kushuhudia hapa katika dakika zote 90. Mbaraka Yusuf, Yahya Muhammad kavutwa jezi, refa la kuambia ni foul, itatoka kadi ya njano. Yes. Juma Saidi Nyoso kadi ya njano.
Kwa Nyoso alichokifanya, kwa sababu kabisa unaona Yahaya Mohamed alishamzidi Juma Nyoso, ametangulia na alikuwa ni faulu ambayo haina ujanja, kwa sababu kwa mlinzi kama Juma Nyoso, mbio zake, kasi yake ambayo sio kubwa sana, alikuwa anaweza kupitwa na kufunga goli ambalo lingekuwa linawapa Azam uongozi wa mechi.
Salum Abubakar. Salum tena. Pasi nzuri sana ile. Yahya Zaid bado ngizwa ndani kule, anapoteza nafasi ile.
Tayari zaidi alikuwa amewatambuka wachezaji wawili, akaamua kupiga shuti ambalo lilienda kumgusa Juma Kaseja, na kama Yahya Mohamed angeweza kuukevu zaidi mpira, bila shaka angeweza kupata goli ambalo lilikuwa na faida kwao.
Alimchambua maridadi sana goalkeeper Juma Kaseja, lakini hakuweza kulenga lango. Yahya Muhammad naye akashindwa kutumia nafasi ile wake. Uzoka Ogochukwu Idi, nafasi nzuri sana kwa Azam, anafinya, anawekewa vizuri sana. Baraka Yusuf, welcome to Azam FC. Baraka Yusuf, bao lake la kwanza, bao la kwanza kwa Azam. Azam bao moja, Mbaraka Yusuf bao moja. Kagera Sugar na Super Ngurukumbi hawajapata kitu.
Yalikuwa ni makosa ya walinzi wa Kagera. Baada ya kukosa ule mpira wakawa kabisa wamemwacha nafasi ya Zaidi Mohamed ambaye aliutengeneza mpira kwa Mbaraka Yusufu na akafunga kirahisi kabisa goli ambalo kwa kweli ni zuri sana, pamoja na kwamba walinzi wa Kagera walikuwa wanafikiri kwamba Mbaraka Yusufu ameotea.
Bruce anaondoka, anamimina ndani kule, referee anasema ni goal kick. Mbaraka Yusuf anataka kuadhiri waajiri wake wa zamani hawa. Hapa ni kazi kazi mura. Hakuna Yusuf kasika, kaka vipi umetusahau? Mbea hii kazi yangu hii.
Ya Mbaraka Yusufu na kupigania ili kombe la ligi kuu.
Half time. Azam bao moja, Kagera Sugar hajapata kitu. Mbaraka Yusuf Abed, mshambuliaji wa zamani wa timu hii ya Kagera Sugar, akiwaadhibu waajiri wake. Uwiano wa takwimu bao ni mmoja, lakini ukiangalia mashuti ambayo yamelenga lango mwalimu ni matatu kwa Azam, moja tu kwa Kagera Sugar. Umiliki wa kandanda Azam mwenyeji wako mbele 57% kwa 43, na yale ambayo hakulenga lango mashuti ni 7 na 1 kwa Kagera Sugar. Ameshindwa kupiga mashuti mengi Kagera Sugar.
Ni kweli kabisa, kuona ukiangalia kwa upande wa Azam ni nyingi, Kagera wamepata kona moja. Unaona kabisa kwamba timu ilikuwa inashambulia muda mrefu, na Kagera walikuwa wanafanya kazi ya kuzuia zaidi, hawajafika golini muda mrefu.
Half time Azam bao moja, Kagera Sugar hajapata kitu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.